Kubainisha hatari ya hiyo kamari, namna ulama walivyokemea, namna aya za Qur'ani zilivyokemea. Anasema kwamba wa atharuhu, na athari zake hiyo kamari, asayii, ni mbaya, ala alfardi, katika moja moja, walmujtamiu, na vile kamari, innamal khamru wal maisir, kombe pamoja na kamari, wal ansab, na vile vile ile ibada walikuwa wanafanya ya shirki, ile kuabudia masanamu, wal azlam. Wal azlamu ni kwenda kufanya shirki. Ina maana labda una tatizo lolote limekukabili katika maisha, si kwa ajili yake, ni kwa ajili ya yule mtoto mdogo akala mchana. Baada ya kuwa amekula mchana, sheria inamtaka ile siku atakuja baadaye atalipa, lakini bado atatoa fidia ya kumlishiza kibaba kimoja yule maskini kutokana na ile siku ambayo amekula mchana, ni kwa ajili ya mtoto. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Thumma wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, sala na salamu zimwendee wa mwisho wa mitume ambaye ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kama tulivyokutangazieni katika kadi yetu ya kupeperusha maudhu ambayo tutakayozungumzia leo ya Ijumaa, tutazungumzia kamari au kubeti wanasema kwa Kiswahili, Waingereza wanasema loto kama sijasahau au kama sijakosea, afwan. Kwa hiyo katika Uislamu hili suala limechukuliwaje? Katika vitabu vyetu vya Uislamu sheria imelizungumziaje ili suala la kamari? Ni kwamba ulama hawakulitenga hili, walilifafanua katika vitabu vyetu kwa mapana na marefu, ili tupate kustafidi, tujue maana ya kamari kiundani na hukumu zake. Kwa hiyo ulama wametuandikia mambo mengi na mambo makubwa makubwa kama tutakavyoona hapa. Nikianza na maelezo yaliyokuja hapa kuhusiana na mada hii, anasema kwamba alqamaru muharramun fil islami, asema kwamba kamari ni haramu katika Uislamu. Mtu anaweza akajiuliza hili neno kamari ni vipi? Tuambie tu alqamaru muharramun fil islam, ni haramu katika Islam ni vipi? Labda tulifafanue kidogo. Kamari lina maana kwamba, lina maana ndefu sana. Ina maana kwamba mtu anaweza akakutaka wewe utoe kitu na yeye atoe kitu ili upitie njia kama ile ya bahati nasibu. Ndugu zetu kule Tanzania wanasema kubeti, ndio ile bahati nasibu. Na kamari vile vile mtu anaweza akatia labda akachezesha chezesha vitu, alafu anakuambia chagua, tia pesa zako, unatia wapi? Tuangalie kama utapatia, unapata zaidi, unatia. Kule kwetu tulizoea kwamba ilikuwa mtu mkimpa pesa za kwenda sokoni, wakati anakwenda sokoni, anapokuwa amefika pale sokoni, anakwenda kufanya matumizi, akikutana na hawa jamaa, basi siku hiyo mmeshalala njaa, kwa sababu wao walikuwa wanaleta ujanja, wanachukua viberiti, anatia viberiti vitatu chini, alafu anakigeuza kwa nyuma huku kiberiti, anachukua zile njiti za kiberiti, anazipachika njiti za kiberiti upande wa juu. Sasa wewe ukiangalia unaona kabisa hapa ndipo hapo ambapo naweza nikawa nimepatia kwa namna anavyoashiria huyu mtu. Ukitia pesa zako alafu anageuza upande wa pili na kuonyesha tayari zile pesa zimeliwa. Unaangalia, sijaangalia vizuri, anapiga tena chini. Ukitia pesa zako pesa zinaliwa. Mtu kapewa pesa akafanya matumizi ya nyumbani, lakini matokeo yake pesa zinapotea. Au njia nyingine, labda mtu anaweza akaingia katika sehemu hizi za nani hizi sehemu ambazo zinakuwa na klabu, labda klabu hizi za pombe, kuna mashine kubwa kubwa zimo mure. Mtu atashinda asubuhi mpaka jioni, anatumbukiza mashine inapiga, anatumbukiza mashine inapiga, anatumbukiza. Hiyo ni hali nyingine ya kamari. Tusikae tunalirejea neno halijafahamika. Na hali nyingine tena, kule kwetu tulizoea, kabla tujaleta akwali hizi za ulama na hukumu ya kamari, tumezoea labda kuna wakati ilikuwa inafikia farasi, unakuwa na mashindano ya farasi, mnakwenda mnanunua namba 8, 9, 10, 11, farasi wanakimbia, ile namba yako ikipatia basi wewe unakuwa umewini, unapata pesa. Au kama wanavyofanya baadhi ya watu hapa, mtu anatoka anaingia zile sehemu za nani zile, kuna vishopu vidogo vidogo vimo ndani ya shopping center, unakwenda unanunua kale kakadi, unakakwangua, labda unakanunua 200, unaangalia la imepotea, unakanunua 20, nimekosa 100. Hizo zote ni aina ya kamari. Hiyo ndio kubeti kule, ile wanasema kwa Kiswahili kwamba kubeti, ina maana ile kubahatisha, bahati nasibu. Sasa tumepata maelezo kuhusu hilo ambalo tunataka kulizungumzia. Tunaambiwa alqamaru muharramun fil Islam, hayo yote ni haramu katika Uislamu, tahriman qat'iyan, uharamu usiokata, kwamba itakuja siku ije kuwa ni halali. Ni haramu, ni haramu, yamepigwa marufuku yote haya yamepigwa marufuku. Alafu sheria namna ilivyokomea ikasema kwamba kuna kila kitu labda mtu anaweza akafanya kitu kwa wakati fulani alafu baadaye kikawa sawa sawa. Hayo yote kwamba alitorejea kuwa kwamba kamari ni halali. Asema kwamba waqad waradat iddatu ahadithin nabawiyatin sharifatin wa ayati qur'aniyati tanha. Maelezo yanakuja yanasema kwamba waqad waradat, hakika zimekuja ahadithin nabawiyatin sharifa, zimekuja hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyingi tu. Hadithi zimekuja nyingi kabisa kwa ajili ya kuzungumzia na kukemea hili swala, na aya pia za Qur'ani wa ayatin, ambapo tunaambiwa kwamba wa ayatin qur'aniyatin tanha. Aya pia za Qur'ani zimekuja nyingi katika kukemea hili swala, kwa sababu wakati huo lilifanyika, akina Abu Jahil alikuwa anacheza cheza kamari na nini, ni mambo ambayo sio mapya. Alafu tunaambiwa kwamba anhu, kuhusu hiyo kamari ile, hu inarudi kuhusiana na hiyo kamari, yani zile design zote zimekusanywa zikatiwa hapo. Anasema kwamba watubayinu hatarahu, na kubainisha hatari ya hiyo kamari, namna ulama walivyoikemea, namna aya za Qur'ani zilivyokemea. Anasema kwamba wa atharuhu, na athari zake hiyo kamari, asayii, ni mbaya, ala alfardi, katika moja moja, walmujtamiu, na vile vile walmujtamiu, katika ijtimaa, watu wote nani, katika jamii limechukuliwa vipi hili uharamu wa hili, namna lilivyokuwa baya. Anasema kwamba aladilatu min alqurani alkarim. Sasa ndani ya Qur'ani Karimu wanatueleza nini kuhusu sasa hili suala ambalo tunalozungumzia la kamari katika Qur'ani? Ni kwamba qauluhu ta'ala, kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Katika Suratul Maida aya ya 90, aya anasema kwamba, na hii aya imeshuka ilikuwa inalenga mambo mengi sana. Aya hii imeshuka ilikuwa inalenga mambo mengi sana. Maswahaba zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kabla haijaharamishwa pombe, walikuwa maswahaba wakilewa, na kuna wakati imamu anasalisha rakaa nyingi, anawauliza watu vipi, mpaka Mwenyezi Mungu akaharamisha kwanza pombe katika ile hali ya sala, akasema kwamba la taqrabu sala wa antum sukara, msikaribie sala hali mkiwa mmelewa. Ikabadi kuwa halali. Baadaye sasa Umar akamwambia, kuna aya nyingine katika Suratul Baqara, madhara yake ni mengi, kuna hadhara zake kuliko faida. Umar anasema hatujaelewa ya Rasulullah, tuambie vipi ni suala la pombe? Anasema basi hilo suala la pombe na uchafu wote unaofanyika, aya ndio ikashuka hii ya 90 katika Suratul Maida. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innamal khamru wal maisir, hakika pombe na kamari. Ya al-maisir hapa tia mabano wanasema al-qamaru, yani ni kamari. Innamal khamru wal maisir, pombe pamoja na kamari, wal ansab, na vile vile ile ibada walikuwa wanafanya ya shirki, ile kuabudia masanamu, wal azlam. Wal azlamu ni kwenda kufanya shirki. Ina maana labda una tatizo lolote limekukabili katika maisha, unakwenda kwa mganga wa kienyeji, unamwambia bwana, mimi nina matatizo, naomba nisaidie, nina matatizo, naomba nisaidie. Unachukua shida zako badala ya kumwelekea Mwenyezi Mungu usiku, kuamka kumlilia, kufanya dhikri Allah akutatulie, unazipeleka kwa kiumbe mwenzako, unatoa ile adhi ya Mwenyezi Mungu unamkabidhi mwanadamu mwenzako, unamwambia nitizamie, ilikuwaje, hapa ni hivi, hapa ni hivi. Kule kumwamini tu yule mtu tayari inakuwa imeshakuwa ni shirki, na ile ramli ni miongoni mwa shirki kubwa, ambapo hata ukisali sala 40 hukubaliwi. Kwa hiyo inaendelea kusema kwamba wal azlam, na kwenda kutizamia, rijsum min amali shaitan fajtanibuhu, ni kazi miongoni mwa kazi za shaitani alayhi laana, jikingeni nazo. Hii aya ikawa imeshuka katika Suratul Maida. Allah anaendelea kusema kwamba la'allakum tuflihun, jikingeni na hivi vitu ili mpate huenda mkapata kufaulu endapo mtajikinga na hivi vitu. Sasa aya ya 91, subhanallah, aya ya 91 pia ina makubwa sana. Aya ya 91 inasema kwamba innama yuridu shaitan an yuqi'a bainakumul adata wal baghdha, bainakumul adata wal baghdha. Hapa kwamba inasema innama yuridu shaitani, hakika shaitani an yuqi'a bainakumul adawata, baina yenu atakutilieni uadui, wal baghdha, hiyo al baghdha na chuki, fil khamri wal maisir, kutokana na nini? Na pombe na kamari. Shaitani alayhi laana. Hakubaki hapo. Aya inaendelea kusema sasa, inaendelea kusema kwamba fil khamri wal maisir, kutokana na pombe na kamari. Kweli uadui lazima utaingia. Mkiwa mko katika kamari mtagombana, mtapigana, ni mengi yanatokea sana pale. Asema kwamba wayasuddakum an dhikrillah, shaitani anataka akuwekeni mbali na utaji wa Mwenyezi Mungu. Kuna wakati ile mtu anaingia muda asubuhi mpaka jioni, ni kutumbukiza tu, anatumbukiza. Kuna watu wengine wameshapoteza mpaka 40,000, 30, ametoka mtu amepoteza 15,000. Anatoka amechanganyikiwa, stress haziishi, kumbe alishapigwa. Asema kwamba wayasuddakum an dhikrillahi wa anis salah, na vile vile anataka kuwekeni kumtaja Mwenyezi Mungu na kuwekeni mbali na sala. Kweli huwezi kupata muda wa kusali, ukishaingia kwenye zile biashara ni vigumu kutoka ukasali. Fahal antum muntahun, aya inasema je, hamtoacha? Fahal antum muntahun, je, hamtoacha? Haya, wa atiu llaha wa atiu rasul, yeyote atakayemtii Mwenyezi Mungu na Akamtii mtume Mwenyezi Mungu. Wahdharu, na achukue tahadhari kutokana na hii hali. Fa in tawallaitum fa'lamu annama, endapo mtageuka, fa in tawallaitum, endapo mtakengeuka, fa'lamu, jueni kwamba annama ala rasulina albalaghu almubin, hakika kazi ya mtume ni kufikisha haki, ni kufikisha dawa katika hali ambayo iliyokuwa wazi wazi. Anafikisha tu mtume wa Mwenyezi Mungu, atakayefuata na afate, atakayeacha na aache, lakini sheria imeshakuja kuzungumzia hayo mambo. Utaziangalia ni aya zinapatikana katika Suratul Maida, ni aya 90, ya 91, ya 92, inakemea hatari ya kamari. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba atuweke mbali kutokana na hii hali ya kamari. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu yale ambayo tunayoyatenda usiku na mchana kwa kujua na kwa kutokujua. Aqulu qawlu hadha astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, sala na salamu zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaambiwa kwamba sasa hapa ahadithu nabawiyatin anil qamari wal maisir, hadithi ambazo zilizokuja za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinazozungumzia hili suala la kamari pamoja na pombe. Hadithi ya kwanza nasema an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Huraira Mwenyezi Mungu amridhie, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume Mwenyezi Mungu sala na salamu ziwe juu yake ya kwamba man qala liswahibihi, atakayesema kumwambia mwenzake, kumwambia rafiki yake, kumwambia niwe ni mtu yoyote uqarimuka, hii uqamiruka, kumwambia kwamba bwana njoo njoo tucheze au tushindane na wewe katika kamari, tufanye kamari au tushirikiane, tupambane. Watu wanaweza kukaa kuanzia asubuhi mpaka jioni wanacheza kamari. Yule atakayemwambia tu mwenzake njoo tufanye hivyo, hukumu inasema kwamba faliyatasaddaqa, huyu mtu anatakiwa atoe sadaka. Unaweza ukafanya toba hii ya kutubia, lakini kabla ya kukamilika ile toba, ulama wanasema kwamba faliyatasaddaq, unatakiwa kwanza utoe sadaka. Ni mfano mtu anaweza akafunga Ramadhani, mwanamke ule wakati amefunga Ramadhani, inatokea labda amefunga ndio Ramadhani, na baada ya kuwa amefunga Ramadhani labda ana mtoto mdogo ananyonyesha. Sasa ule wakati ananyonyesha akala mchana, si kwa ajili yake, ni kwa ajili ya yule mtoto mdogo akala mchana. Baada ya kuwa amekula mchana, sheria inamtaka ile siku atakuja baadaye atalipa, lakini bado atatoa fidia ya kumlishiza kibaba kimoja yule maskini kutokana na ile siku ambayo amekula mchana, ni kwa ajili ya mtoto, sio kwa ajili yake yeye mwenyewe. Sheria inamtaka kwanza kufunga, alafu pia kutoa hiyo fidia. Na ndio sawa sawa mtu hii imekuja hapa uqamiruka, bali yatasaddaka. Ukimwita tu kwanza kwa mtu kwenye kamari, ulama wametia onyo, wanasema kwamba hapa ni lazima utatoa sadaka, ni lazima ufanye hicho kitu. Hadithi ya pili nasema kwamba zipo hadithi nyingi, tutizame kwanza sharhu ya hadithi. Nasema kwamba sharhul hadithi, asema kwamba sherehe sasa ya hadithi hii hatta mujarradi ad-da'wata lilqamari, yani kile kitendo cha kumuita mtu njoo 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 kwenye kamari tu, au tushindane katika kamari, au mtu akakuuliza ni sehemu gani wanabeti mambo ya kamari ukamwelekeza pia Au ilmurahinati, au kubeti kama tulivyosema ile bahati nasibu. Hapa tunaendelea kuambia kwamba tastaujibu al-kafara. Hii tastaujibu al-kafara ni lazima mtu atawajibishwa au atawajibika kufanya kafara. Kafara ina maana kwamba Unaweza ukafanya. Tutatizama ni kafara gani katika hutuba ijayo ulama wameelekeza kutokana na ubaya wa hiki kitu, kwa sababu nakumbuka kuna siku fulani nilikuwa hatupo, tuliondoka na al-akhi hapo wakati tulikuwa tuko umra, ikapita Zoom, kuna ndugu yetu alizungumza na kwa lengo zuri alizungumza na alikuwa ajui, alizungumza kwa lengo zuri kabisa, akasema bwana shekhe, vipi kuna kamari hizi zinaendelea duniani? Ni kama swali alikuwa amemuuliza Dr. Nas, akasema na kamari yenyewe, hayo mambo yenyewe ni kuhusu kuna vitu sijui unanunua online, ukishanunua online unakaa kidogo, muda sio mrefu unapata faida kubwa sana. Mimi nilivyokuja kusikia, kwa sababu sikuwepo baadaye, nilisikia dokta aliyekuwa anajibu ile Dr. Nas akasema hicho kitu vipi, una uhakika hiyo hilo unalozungumza? Akasema kwa kweli nina uhakika, unatoa pesa, unatia pesa zako zinazaliana, zinakuwa nyingi sana. Subhanallah. Basi dokta akasema wacha tutalifanyia kazi, mimi sina ujuzi zaidi juu ya hilo. Waliingia kina dada kama sijasahau watatu, mmoja kutoka Marekani, wawili kutoka Europe na mwingine anakumbuka kutoka hapa. Wakasema bwana, hicho kitu hicho watu wote walishatoa pesa, kuna ambao 8,000, 7,000, elfu ngapi walishapigwa. Walikuwa wanakuonyesha hela zipo zipo zipo, natoa ulete nyingi, ukileta nyingi zinakwenda. Miezi kama miwili, kaambia huyu anazungumzaje? Siku nilikuwa nasikia hapo, mimi mwenyewe nilikuwa nimeshaambiwa kuna watu walipigwa kuanzia Afrika, kuanzia Marekani, kuanzia Europe. Mimi namjua mtu alipigwa, akasema bado, akamleta dada yake, baba yake, akamwambia familia nzima. Unaona jinsi faida zinaongezeka, wakatia pesa pesa pesa, kuzitoa sasa jasho likawatoka. Sasa msifikiri kila mtu ambaye anaanguka pressure ni pressure kweli, kuna sababu kama hizi za kamari na mengineyo, madeni na nini na uzito wa mambo mengi sana. Allah tunusuru na hali kama hizi za kamari. Sasa yule mtu alilileta swali lakini alikuwa ajui, alitaka kujua bwana, mbona unaona hapa ni njia rahisi ya kupata pesa? Kumbe sio njia rahisi. Yule mtu alikuwa ameshategesha vitu vyake. Na mimi nakumbuka siku zilizopita, takriban miaka miwili mitatu, kuna mtu aliniambia njoo, unatia tu pesa hapa, unakuwa unatizama business inavyoenda online, unanunua hivi, unasubiria ikipanda, unanunua zaidi, unapata faida. Nikamwambia mimi hiyo huko siji, hiyo ni kamari. Eti hamna, hapa ni faida tu. Alipigwa yule mtu kwa kweli, hakuzungumzia. Na kuna mwingine mimi namjua, alikuwa anajitolea muda wake kabisa, anakaa yeye hafanyi kazi nyingine, ni kusubiria tu market ile ipande juu apate kununua zaidi. Kwa hiyo hizi zote ni aina ya kamari hizi. Wale dada zetu baada ya kuthibitisha, na mimi mwenyewe nawajua watu zaidi ya wangapi ambao walipigwa na mtu fulani, sijui ilikuwa ni Francois ndio jina lake kama singekosea. Wengi walipigwa sana, anategesha alafu ukitia mtu ameleta mpaka ndugu zake wote wakapigwa. Asema kwamba lima fiha min khatarihi, yanayopatikana kutokana na ubaya wa hiyo kamari, wa tahridhi ala alharam, na kuhimidhana juu ya kufanya haram kama watu walivyokuwa wanahimidhana. Sasa kuna mtu ambaye anakuwa ana nia nzuri, kumbe kule kwenye kuwa na nia nzuri ndio anakosea zaidi. Kwa hiyo hadithi zipo nyingi, wasema wa an Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, kutoka kwa Abdullah ibn Umar Allah amridhie, anasema kwamba man laiba binardishi, anasema kwamba yeyote atakayefanya mchezo binardishi, ndio hii kamari hii, atakayefanya kamari au atakayecheza kamari, mchezo huo kamari, fakaannama sabaha yadahu fi lahmi alkhinzir, ni kana kwamba ameweka mikono yake kwenye nyama ya nguruwe au damihi au damu ya nguruwe. Ndio mfano huyu atakayecheza kamari. Kwa Muislamu hataki kufanya kitu kama hicho. Hii ni hadithi rawahu Muslim, ni hadithi ya 2260 utaipata kwa Imamu Muslim. Kwa hiyo tumeona uharamu wa kamari. Allah atuwafikishe wiki ijayo tutamalizia vizuri katika kufafanua na tutazileta baadhi ya akwali za ulama, tuangalie walifundisha kitu gani ulama kwa ajili ya hili sala la kamari na hukumu na hizi kafara ambazo kwamba tunazotakiwa kutoa. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha kutokana na haya yote ambayo yanatokea katika maisha yetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi, Atutilie wepesi, atujalie tuwe miongoni yastami'una alqaula wa yattabi'una ahsana, wenye kusikiza kauli za Mwenyezi Mungu ambazo inakuwa ni katika kufuata dini yake, wattabi'una ahsana, na tufuatishe yaliyokuwa mema. Kwa hiyo tumsalie Mtume, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majidun. Warda Allahumma anil khulafa'ir rashidin Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu wa Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu wa Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu wa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa an baqiyati ashabi rasulika ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma tahhir qulubana minan nifaq wa a'malana minar riya wa alsinatana minal kadhib. Allahumma shfihi mardana warham mautana. Allahumma shfihi mardana warham mautana. Allahumma aiz al-islam wal muslimin. Allahumma taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka anta at-tawwabur rahim. Allahumma la tahmil alaina isran kama hamaltahu alal ladhina min qablina. Allahumma la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmi alkafirin. Allahumma ajirna minan nar. Allahumma ajirna minan nar ya hayyu ya qayyum. Allahumma ajirna minan nar. Allahumma ajirna minan nar. Allahumma inna na'udhu bika min jahdi al-balah wa daraki ash-shiqa. Allahumma taqabbal minna innaka anta samiul alim. Allahumma taqabbal minna innaka anta samiul alim birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Aqim as-salah.